Binadamu alivyo usoni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Kitu nikwambia kitu kimoja. Yaani kama utakuwa umenitaja kwa mambo ya kijinga, ninakwambia kabisa kwamba hili nitalipiza na nitakuruka futi 100. Nitakukana.
Sikiza nikwambie. Cha kufanya wewe rudi kwa mke wako. Umenielewa? Alafu mimi niache nilee mwanangu. Akishakuwa mkubwa, akapata na pesa, rudi kujipendekeza, manake wanaume wa bongo ndivyo mlivyo.
Ni sawa. Lakini siku ambayo utahitaji msaada wangu na ndio siku ambayo utajua vizuri misimamo yangu.
Hivi kwa nini hutaki kumwambia mama kitu ambacho unamiliki?
Zaidi ya hii nyumba siwezi kumwambia kwa sababu najua kabisa ana nia mbaya na mimi.
Na sisi umetupangia nini?
Fungua akili yako, fungua macho yako, sikia. Zile mali ni za Mkamba, wewe huna kitu. Lazima uwe na akili timamu.
Dr. Ken, yani kwa umri wako na taaluma yako hufai kuwa na tabia ulizonazo. Tabia ulizonazo ni za kijambazi, sio za kidaktari.
Uko sahihi kabisa. Itabidi mumzoee tu. Yeah, that's true. Kenny.
Unatoka?
Yes, natoka mara moja nitarudi.
Na hilo koti sasa najua hili.
Yes. Kwa naangalia eneo lenyewe ninalokwenda, ndio maana nikaona labda niwe nimelichukua pia. It's okay, utaniwekea.
Lakini mume wangu, si ulisema leo hamna kazi yoyote?
Kuna kazi naenda kufanya kidogo.
Umeniambia mwenyewe kwamba leo hauna kazi. Nikajua tunashinda wote nyumbani.
Hey, kama nimekuambia hakuna kazi yoyote, mimi ni mwanaume, wakati wote kazi inatokea, natakiwa nikafanye kazi. Kwa hilo nalo tuanze kushindana tena.
Yaani mume wangu, pamoja na habari njema tulizokuwa nazo na furaha tuliyotoka nayo huko, nikajua leo tutashinda asubuhi mpaka jioni pamoja. Imekuwa tena umetunga safari nyingine.
Ya kuna mambo ya msingi niache kuyafanya kwa sababu wewe una ujauzito. Umeona wapi?
Kuna kitu sio bora.
Kitu gani? Mbona unaanza kuongea maneno nisiyoelewa? Afu sikiliza baba, ukiniona nimekaa kimya au sikuongeleshi katika namna moja ama nyingine, usije ikafika wakati ukataka kunipanda kichwani. Ninapokuambia natoka, ujue mimi ni mwanaume na mambo ya kiume naenda kuyafanyia kazi.
Mume wangu, kwa jinsi tulivyosumbuka kutafuta mtoto na jinsi ulivyoninyanyasa kuhusu swala la mimi kutokuzaa, yaani sikutegemea kama leo unaweza kuwa na nguvu ya kutoka uende sehemu nyingine yoyote. Sio kawaida.
Unasema nimekunyanyasa? Wewe mwanamke wewe, sitaki turudi huko. Nimekupa mwongozo, natoka. Sitaki arguments wakati mimi nakwambia natoka na mambo ya msingi ya kufanya. Tukae tujazane hapa ndani. Kwa mshahara wako huo wa unesi, unafanya nini hapa ndani?
Basi sawa, kazi njema.
Nakuja. Hata kama hata uongee kwa kunilaani, sijui kufanya nini, kufanya nini, hiyo mi I don't care. Mimi kama mwanaume napambana kutafuta mambo ya msingi ya familia. Mimi ni mwanaume, lazima nitoke, nihangaike. Sio nifanye vitu vya kiume. No, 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 Rosemary, no. Umeshaanza kuwa msumbufu sasa.
Babwe, mimi ninakutamani huku, afu nakupigia unaniambia nakukela.
Hapana, mimi sitaki hivyo bwana. Mimi nimekwambia kuna utaratibu wa mimi na wewe kuwa tunawasiliana. Subiri. Unapiga hapo hapo, unapiga tena. Nimekwambia nakuja, vuta subira.
Karibu marhaba mama. Karibu sana. Karibu, karibu, karibu. Karibu kae. See?
Za kwako unaendeleaje?
Nzuri. Nashukuru Mungu.
Asante.
Mimi nashukuru sana sana kwa ukarimu wako.
Usijali. Nimetokea ofisini nikasema nipitie nije nikujulie hali, lakini kuletee mzigo wako. Dawa.
Asante sana. Asante. Ni zile zile.
Yes. Mzee.
Nashukuru.
Karibu.
Nakushukuru sana sana. Mimi naendelea vizuri.
Nakuona. Kuona. Actually leo nilikuwa na Godfrey.
Aha.
Lakini kaniambia yeye haji nyumbani sasa hivi, anaenda sehemu akatulize akili kidogo.
Unajua huyu kijana ni mdogo sana lakini ana mambo mengi mno.
Mimi niseme sijui nimtetee kwa leo, sijui nisemeje. Leo nadhani alikuwa na haki ya kwenda kutuliza akili kama anavyosema, maana yaliyojiri ofisini kwetu sio madogo. Kumetokea ugomvi si wa kitoto baina yake yeye Ken na mkeo.
Helen amekuja huko?
Alikuwepo. Na nadhani kinachomkera zaidi Godfrey ni haya mahusiano ya mkeo na Ken.
Mahusiano? Mimi hapo sina usemi kwa kweli.
Ni hayo tu yaliyojiri kwa leo.
Sawa.
Pole sana.
Asante. Asante.
Hello.
Lewis anaongea.
Yes, nao namba yako.
Oh, sawa.
Niambie.
Sasa mke wangu anatoka leo, kwa hiyo kazi kwako.
Anatoka kwenda wapi?
Sijui, lakini ananiambia anakwenda sehemu maarufu hivi kukutana na rafiki zake.
Okay, sawa.
Nakutegemea wewe.
Hamna shida. Lakini Dr. Lewis, mbona ananipa wakati mgumu sana? Ananiambia hivi kwa kuwa anataka kunitega, najua anatoka na mke wake ama kitu gani? Hii ni shida kubwa sana. Ngoja.
Baba,
Na.
kuna siku ya kwanza kukutana mimi na wewe ulinitajia jina la shangazi yangu.
Ndio.
Ehe.
Susan, umefuata nini nyumbani kwangu? Ni mara ngapi nimekukataza usije nyumbani kwangu? Eh? Labda nikwambie kitu. Mimi kusameheana na wewe haijakupa ruhusa wewe kujiletaleta tu hapa bila sababu ya msingi.
Helen, usisahau kuwa hapa ni kwangu.
Ni kwetu sote.
Unajua, unadai hapa ni kwetu sote, lakini huna hata cheti cha ndoa, huna hata mtoto uliyezaa na mimi.
Kwa hiyo ndivyo unavyojidanganya siku hizi, si ndio?
No. Nina haki ya mtu wangu yeyote kufika hapa nyumbani bila kukuomba wewe ruhusa. Wewe unaleta wanaume zako hadi huku ndani, mbona mimi sijakuuliza chochote?
Unanikosea heshima sana Mr.
Na wewe usinikosee heshima ukasababisha nikapoteza busara yangu bure.
Mkamba.
Huyu ni mgeni wangu, lazima umheshimu, mwache awe na amani.
Kwa hiyo
Baba, pole sana.
No.
Labda mimi niseme acha tu niondoke. After all naenda nyumbani, ila inabidi nikampitie Sonia kwanza then tuondoke. Wewe nitakuja kukuona siku nyingine.
Mama, mimi nakushukuru kwa kweli, nakushukuru sana, ila kwa haya yaliyotokea leo nakuomba sana sana unisamehe mimi. Samehe.
Usiwaze. Wala usiwe na tatizo.
Nashukuru.
Hii iko ndani ya uwezo wangu.
Nashukuru sana.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Dr. Susan, mimi sina ubaya na wewe. Ila nakuomba kitu kimoja tu. Niachie huyu mzee wangu. Nibaki naye mwenyewe.
Helen, sijui kwa nini ujio wangu hapa unakufanya unatetereka sana. Why? Mimi kinachonileta hapa ni kumjulia hali mgonjwa na kumpa matibabu, that's it.
Sawa, najua kwamba unakuja hapa kumjulia hali na kumuona mgonjwa wangu, lakini ninachokuambia kuna madaktari wengine wanaweza kumuona pia.
Kwa kuwa mimi sifai ama sina ujuzi.
Sijakataa kwamba wewe hufai wala huna ujuzi.
Ila
Nina daktari wangu atakuwa anakuja kumuona.
Helen, you know what? Siko kwenye mood kabisa leo ya kulumbana na wewe. Sipo huko. Okay. So kama una vitu vingine vya maana vya kuongea ongea, huna nisepe.
Sijataka kusema kwamba nahitaji malumbano na wewe. Nilichokuwa nakwambia, sitaki nikuone kwangu. Kuna madaktari wengine wanaweza kuja kumuona pia.
Sasa shida iko hapa. Mgonjwa anataka niwe nakuja kumuona. Cha kushangaza. Mimi nadhani tusaidiane kitu kidogo tu. Mwambie mgonjwa asinipigie tena simu. Na wewe hutokaa ukaniona tena. Alright. Siku njema. Pazuri. Umejitahidi. Umejitahidi sana.
Jamani.
Wow.
Asante. Karibu, jiachie, jisikie uko nyumbani.
Lakini mbona nyumba kubwa?
Yeah, najua. Si unajua kipindi kile mambo yalitokea ghafla. Kwa hiyo katika kutafuta nyumba nikapata hii kubwa. At the same time Jennifer akanipigia simu. Akaniambia tuishi wote. So nikaona ni option nzuri kuchukua nyumba kubwa.
Jennifer tena. Yeah. Ngoja niambie kuwa unaishi na Jennifer.
Huyu anafanya nini hapa?
Jennifer, mbona unauliza kama ugomvi? Tupo naye hapa na tutakuwa tunaishi wote.
Kuishi naye kivipi? Na mbona sikushirikishwa wakati maamuzi yanafanyika?
Hivi, kwani nyie mna shida gani? Tunashindwa vipi kuachana na hizi tofauti zetu tukaanza maisha mapya? Kila siku tunaongelea mambo yale yale. Serious.
Maana kitu pekee kilichopo ni kwamba bibie hapa kila saa bragging asubuhi, mchana, jioni, jinsi gani yeye ndo ambaye ameachiwa hospitali aiendeshe, jinsi gani ameachiwa yeye mali, sijui nyumba vya kwake. Vinaishaje hivyo?
Hivi wewe unajisikiaje kumleta yule mwanamke wako hapa ndani?
Unajua kabisa sio mke wangu, lakini unasema hayo ili turushiane maneno tu, sio?
Unadhani kwamba utanidanganya muda wote huo? Eh? Mapenzi hayafichiki.
Wewe unajua kabisa kwa nini hutaki aje hapa. Usisingizie mapenzi.
Mr. Mkamba, Mr. Mkamba, kuna kitu unanitafuta. Kuna siku nitakuja kumfanyia kitu mbele ya macho yako yule mwanamke. Hehe, hautaamini.
Lakini kwa nini uko hivi? Eh? Wewe nahisi kabisa katika mipango ya Mungu, aidha alikuumba wewe mwenyewe, na kama kuna watu wengine wa mfano wako aliwaumba, basi utakuwa unahusiana nao.
Usitake kubadilisha story. Usitake kubadilisha story. Yule mwanamke simtaki hapa nyumbani kwangu. Period.
Keni amekuja hapa mara ngapi? Umeniona mimi kusema chochote? Nimezungumza chochote? Ha. Nataka roho initoke.
Jennifer, mnajua kwamba sisi ni wamoja. Kwa nini tusijaribu kuungana, tukaishi kwa amani, tuone maisha mapya mazuri yatakavyokuwa?
Wa moja. Unajua unaongea yote unayoongea Sonia kwa sababu wewe hujui chochote ambacho mimi napitia. Hauvai viatu vyangu. Ndio maana uko hapo, uko yani uko sawa kabisa. Unaongea yote unayoongea, si ndio?
Na unajua kwa nini, Jennifer? Wewe kama ungekuwa mtiifu na ungeweza kufuata sheria, sidhani kama tungekuwa tumefika huko. Sidhani kama haya yote yangetokea iwapo wewe ungeamua kufuata sheria ambazo ulipaswa kufuata.
Okay. Sasa naanza kuelewa. Kwa hiyo sasa wewe unamuunga mkono. Mmeamua kuungana muwe wamoja, si ndio?
Jennifer, a point of correction. Mimi simuungi mkono mtu yoyote. Niko hapa kwa ajili yetu sisi sote. Na niko hapa kwa sababu ya kutufanya sisi tuwe wamoja. Sasa kama kila siku tunakuwa tunagombana juu ya mambo yale yale, ina maana gani?
Kwani naomba nikuulize swali. Wivu unahitaji sababu? Okay. Nilisahau kama Jennifer ndio huwaga mwanzo wa matatizo.
Sio hivyo, yani ukisema hivyo unakuwa unakosea.
At the time.
Yaani katika vitu ambavyo vinaniuma, katika vitu ambavyo vinanifukuta moyoni, hiki ni kimoja wapo. Na ndio kikubwa yani. Hivi mama, nikuulize labda, unahisi mtoto anajisikiaje? Anajua kabisa baba ni mtu fulani, alafu anamuona mamake na mtu mwingine.
Eti hata mtoto ana akili kukuzidi.
Unatutia aibu mtaani hapa. Tunaonekana watu wa ovyo. Tunaitwa majina ya ajabu ajabu kwa sababu tu mambo yako. Huyu mzee hapa anaonekana hajielewi.
Nikwambie kitu Godfrey, nikwambie, aibu kubwa anaipata yeye mwenyewe. Unaonekana huna heshima, huna maana, na hata wengine huko wanahisi wanaweza wakafanya upuzi na wewe. Hey, wai, hamna kitu kabisa hapo.
Basi umeshamfikiria hata mwanao Jeni? Eh? Anaambiwa nini huko mtaani akitoka? Anaambiwa nini na wale watu ambao wanamtongoza na wakatalia? Wanamuita malaya tu.
Aibu.
Na hii ni kwa sababu ya tabia zako.
Hapo mwenyewe unavyoongea hivyo Godfrey, unamuona katulia, alivyonyamaza, utadhani amekusikia baba yangu, utadhani amekuelewa, lakini yameingia sikio hili, yakatokea sikio hili, yakapita fyu, bure kabisa, hamna kitu hapo.
Angel faces, angel faces, angel faces, angel faces. Binadamu alivyo usoni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.